From the northern parts of Kenya, but we are all over around Kenya.
Katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Mukhwana amesema serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa inapiga jeki bidhaa zinazotengenezwa na kampuni za humo nchini. Mukhwana ameongezea pia kuwa serikali inazidi kushirikiana na kampuni zingine ili kuhakikisha utengenezaji zaidi wa magari na pikipiki yanayotumia umeme ili kufaidi Wakenya. Mukhwana alikuwa akizungumza hapa Nairobi alipozuru maonyesho ya magari katika eneo la Sarit Centre, mtaa wa Westlands.
As government, we have supported the automotive industry in a big way. As you know, we already have the idea of Buy Kenya, Build Kenya, where government institutions have to buy 40% of all their requirements from locally made products. We are also looking at new technology, and you know that we just closed the Africa Climate Summit, and you saw the president riding himself in an electric vehicle all the way from State House to KICC. We would like to position Kenya as the leader in electric vehicles and electric motorbikes.
As of August end KMI figures, 79% of the new vehicles being sold by the distributors in Kenya are all locally assembled. It's a no mean achievement, it's a very big achievement for Kenya, and we definitely want to make Kenya as the nerve center of our automobile assembly in whole of East and Central Africa.
Jumla ya makaburi 21 yamefukuliwa na kuhamishwa kwengine.